Kujifunza lugha zingine kama vile Kiingereza tukiwa watoto tu, basi iwe hivyo hivyo, juhudi ziwe kama hizo na hata zaidi, kwa sababu
Zungumza naye atueleze mazuri ya Mungu.
Sawa.
Karibu sana Brian.
Tungependa kuzungumza na mwanafunzi Brian ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili kutoka chuo kikuu cha Kenyatta. Amekuwa hapa chuo kikuu cha Jaramogi na kwa kweli amekuwa ni mmoja wa wale ambao wameweza kuwasilisha. Labda kwa kiduchu Brian, ni jambo lipi ambalo umeweza kuliona ama umeongeza maarifa yetu?
kwanza kabisa, naam, kwanza kabisa nishukuru nafasi hii.
Hebu ambia msikilizaji wetu. Naam.
Sijaweza kupata, kwa hakika sijaweza kupata nafasi ingine kuwa nimezoea tu kuwa upande ule mwingine wa kamera, lakini leo hii hapa kwa ajili ya wenzangu hapa na wewe mwelekezi Swahili Stadia nimepata kuwa hapa. Kwa hivyo kwanza ni shukuru na niseme kwanza ni nafasi ya kwanza kuhudhuria kongamano kama hiki. Kwa hakika nimetamani siku zote kuhudhuria kongamano kama hili, na hivi sasa nafasi nilipata kuja hapa katika chuo kikuu cha Jaramogi. Ikawa nafasi nzuri, nimeweza kutangamana na watu wengi. Wajua pale chuoni Kenyatta tumeweza tu kutangamana na wanafunzi wenzangu ambao tunafanya taaluma ya Kiswahili na wengine tu. Lakini sasa hapa nimekuja nikaweza kutangamana na wanafunzi wengi kutoka vyuo vingi pande zote za taifa. Hapa tulipo ni eneo la Nyanza, Bondo, Siaya. Kwa hivyo nimeweza kutangamana na mwanzo kabisa wageni wetu waliotualika hapa, wana Just na wengine Laikipia, Egerton, Moi, Kibabii, Kabianga na wengine wengi. Kwa hivyo nimeweza kutangamana na wanafunzi wengi, nimeweza kuongea nao, kujifunza mengi tu. Vile vile nimeweza kuwasiliana ama kutangamana na wahadhiri wengi, tukianzia na wa hapa na pia Daktari Gakuo kutoka Bomet, chuo cha Bomet, na daktari ambaye alikuwa ndo mgeni. Kwa hivyo nimeweza kujifunza mengi, na mimi ninaporudi kwenye chuo kikuu cha Kenyatta, bila shaka si Brian aliyekuja, ni Brian tofauti, ameweza kukua na kujifunza mengi.
Asante sana Brian. Na unaambia labda mwanafunzi yote ambaye hakuweza kuhudhuria kongamano hili, labda ujumbe wako ni upi katika kongamano lijalo?
Kwa hakika kama nilivyosema hapo awali, hili ni kongamano langu la kwanza kuweza kuhudhuria na nimeweza kujifunza mengi.
Naam.
Kwa hivyo ni ambacho ningependa kumwambia mwingine ni kwamba nafasi yaja. Hapa sio mwisho, kuna kongamano zingine zaja. Kama ulivyosema hapo awali, kuna uwezekano wa mwezi wa 11 kuwe na lingine. Kwa hivyo yule ambaye hakuweza kuhudhuria hili kongamano zaja, na ajitie bidii na ajizatiti kuweza kuhudhuria, kwa sababu atajifunza mengi sana.
Kwa kweli ujumbe wa Brian ni kwamba tia bidii na uweze kuhudhuria kongamano lingine ambalo litafuata. Halafu kando na hayo Brian, tumeweza kuona wanafunzi wa shule za msingi, shule za upili ambao wamekuja katika maeneo haya. Labda wewe ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta ambao unafanya maswala ama taaluma ya Kiswahili. Ujumbe wako ni upi kwa mwanafunzi ambaye ni mwanafunzi wa shule ya upili ambaye amekuja hapa katika kongamano hili? Ujumbe wako ni upi? Ujumbe mahususi kwake kwa kiutu.
Kwanza kabisa niseme ni jambo ambalo linatutia moyo sana, kwa sababu tunaona kwamba tunakienzi Kiswahili kwa njia ambayo inafaa, na tusingoje tu tufike katika hali ambapo sisi ni wanafunzi wa vyuo vikuu ndo tuweze kukienzi. Hii ni lugha yetu, na tunavyoweza kujifunza lugha zingine kama vile Kiingereza tukiwa watoto tu, basi iwe hivyo hivyo, juhudi ziwe kama hizo na hata zaidi, kwa sababu hii lugha ni yetu Africa, lugha ya Africa Mashariki. Kenya hapa ndo chanzo, ndo lugha imeanza. Kwa hivyo ni jambo la kufurahisha sana, na ningependa tuendelee kuona watu kama hao wanafunzi wa shule za msingi na za sekondari wakiweza kuhudhuria.
Asante sana. Kwa hivyo ni wasia tunaendelea kuwahimiza walimu katika shule hizo, iwapo makongamano haya yatakuwa yakifanyika, mkituma wanafunzi wenu ili aghalabu wasome mawili matatu. Halafu la mwisho ni kwamba kuna mswada ambao umeweza kupelekwa pale bungeni. Tutaendelea kushinikiza bunge kuwe na mswada huo upitishwe ikiwezekana mwaka huu, ili aghalabu tuwe na baraza la Kiswahili ambalo kwa kweli litajikita katika hali ya kuchanganua na kupanga na kupanua Kiswahili hapa nchini, hasa ikizingatiwa Kiswahili unafaa kipanuke katika Mashariki ya Kati, tuseme Afrika Mashariki, Africa na Kote duniani. Ningeomba kumwalika mwanafunzi mwingine agharabu aje atuambie mawili matatu, lakini kabla hajaja, ningependa kushukuru bingwa Brian kwa muda wako. Tuendelee kutesa bila kuteseka.
Kuteseka.
Asante, nashukuru.
Asante. Asante. Karibu mwenzangu, na kwa kiduchu umeweza kuhudhuria kongamano hili hapa Chuo Kikuu cha Jaramogi. Hebu tuambie jina lako, wewe ni mwanafunzi wa mwaka upi katika Chuo Kikuu cha Kenyatta na umesoma nini? Ni kipi ambacho umeweza kusoma ama umeongeza maarifa yako kivipi?
Nakushukuru mwelekezi kwa nafasi hii ambayo umenipa.